Moving on, a section of the Orange Party politicians have stated the outfit shall continue to discharge its mandate as the opposition, despite some of its members having been appointed to serve in the government. Led by the party's deputy leader, Godfrey Osotsi, Siaya Governor James Orengo, and Kakamega MP Muhanda, they observed the outfit shall endeavor to agitate for better services to Kenyans. They also took a swipe at Nandi Senator's bill to extend the term limit of elected leaders. They made the remarks at Mukulusu Village, Shinyalu, Kakamega County.
Kwamba mtuombee, tumekuwa na shida.
Sisi kama wanachama cha ODM lazima tusimame imara, tuone ya kwamba tunalinda katiba letu ambayo tulipitisha kama Wakenya, na kuona ya kwamba Kenya hii ina utulivu na mambo inaenda shwari.
Sikubali hiyo, na hiyo sio jambo la seneti, hilo ni jambo la Mheshimiwa Cherargei mwenyewe. Yeye ndiye ameleta mswada kule seneti, anasema anataka muda uongezwe. Hiyo wakati itafika, wakati wa mjadala, hiyo tutaangusha asubuhi mapema, kwa sababu miaka 5 imetosha viongozi kufanyia watu kazi.
Si support mambo ya miaka 7. Mimi nasema ya kwamba sisi viongozi tuende miaka 5. Shikari kario. Mnaona vile Kakamega County iko. Sasa tukifika miaka 7 tutakuwa tumefika wapi? Itakuwa shida.
Now, a section of